We jamani, watu wangu, mapenzi inaua. Guys, niko hapa kuwapatia a very very sad story ya msichana mwenye ana trend saa hizi kila mahali, ukienda Twitter, ukienda Facebook, Instagram na pia TikTok, na pia saa hizi tuko hapa YouTube guys. Huyu msichana anajiita Bridget Kadie Sanaipei. She's very very beautiful girl venye mnamuona, na story ya huyu msichana guys, yani inauma, inauma. Huyu msichana amejitoa uhai 4 days after kufika Dublin, Ireland, just 4 days after kufika pale. Huyu msichana amekuwa akitafuta visa ndio atravel aende aongezee masomo yake nje ya nchi, but just know 4 days after kufika pale Dublin, iko Ireland, iko Europe, it's in Europe country. After kufika pale alienda akajua tu mpenzi wake alikuwa na mcheat. Alikuwa na mcheat. Na njia yenye aliona ama njia nzuri yenye aliona ni kujitoa uhai. Imagine huyu msichana anasahau where she have come from, About her family, about her dreams because of love. Kuna kitu moja huwa nawaambia. I don't know. I think some people don't even listen to me. Naweza kosa mambo mingi sana ya kusema, but naweza kuwa na kitu moja naweza sema isaidie mtu. Let me tell you guys. Unaona mtu mwenye uko naye saa hizi? Huyo mwenye uko naye saa hizi, in case of anything, muachane. Hata anaweza kufa. Hata anaweza kufa. Or maybe something it happen like sasa anakucheat. Mkuwe you have parted ways. Let me tell you guys. Hiyo sio mwisho ya hiyo, that is not the end of life. Hii dunia kuna mambo mengi sana. Kuna watu wengi sana. There is a lot of people in this world who are very handsome. Wenye wanajua kupenda. Kama huwa hakupendi, kama anakucheat. Kuna watu wengi sana. Na kuna kitu moja very very important. Na huwa narudia hivi. Unaona huo mtu mwenye uko na yeye? Unaona venye unampenda? Yaani ati unampenda hujajibakishia. Let me tell you. Kuna mtu mwingine ako pale akikuja kwa life yako, yani anaweza akakupenda. Unaona venye unapenda huo mtu, sasa akupende more than that. Akue he or she will be there for you in any situation. Someone who will always sacrifice herself or himself for you. We mwenyewe unaenda pale ati cause mtu amekucheat unaenda kujitoa uhai. Hii saa hizi tu ndio umejua alikuwa na cheat. But guys, I want you to keep this in your mind. Si ati ni saa hizi. Mambo ya kucheat haijaanza saa hizi. Ilianza kitambo, ukiangalia kwa Biblia. Hiyo ni mambo yenye ilianza. And I don't advocate it. I don't advocate it hata kidogo. Useme wewe unasema hivi na advocate. I don't. Hata mimi saa hizi mtu akinicheat, there is action. Nita take action. But let me tell you, mi siwezi jiua. I can't. Siwezi jiua. 'Cause najua ikiniuma sana, I will walk away. I will walk away. Na acha nikwambie, I will walk away, nitaenda nitalia, but just know that Mungu tu atakusaidia. Guys, like mimi, mi nilicheatiwa. Kuna mtu alinicheat and it was very very painful, guys. Yaani mpaka nakumbukanga siku moja nilinunuanga machungwa. Nikanunua machungwa, nikaiekelea kwa meza hivi na kisu. But kabla nikate hiyo machungwa, nikaona kama naweza jifanya kitu mbaya na hiyo kisu.
Nilikata machungwa yangu na nikachukua hiyo kitu nikaenda nikaitoa nje. Mbali na mimi, nikaitoa nje nikaenda nikaiweka huko. Acheni niwaambie, mapenzi, love is good. Love is painful ukifanyiwa kitu mbaya, ukicheatiwa, especially mtu akikucheat ama mtu akikuchapa, it's very very painful. But just know, always remember, huyo mwanaume mwenye anakucheat, huyo bwanako anakucheat, hiyo sio mwisho ya nini, ya kuishi. Kama anakucheat na umesikia vibaya sana, mi kitu yenye naweza advise mtu, walk away. Walk away. Huyu msichana mrembo hivi, ni wanaume wangapi wangempata vyenye ako mrembo hivyo? How many men wenye walikuwa tu hivi wanamwangalia wanammezea mate, na yeye tu anaenda hapo kujitoa uhai. Hata kama huo mtu ulikuwa unampenda aje, isifike hapo. Isifike hapo. Huku nje kuna watu wengi sana wako na mapenzi. Kuna watu wengi they are, wako pale, they can do anything to have you. Na wewe unaenda kujiua kwa mtu mwenye hakujali, mtu mwenye saizi wewe umekufa, familia yako ndio itabaki na shida. Mamako ataishi na blames zenye hazitawahi isha, akijiuliza ni nini sikupatia mtoto wangu. Imagine mzazi ameng'ang'ana hivyo, ameangalia msichana mrembo hivi, aende asome, kutoka ile siku mzazi ulikuwa kwa tumbo yake, she have been there for you. Nimeona mamake hata akiwa airport anampeleka atravel mtoto wake aende akasome. She's very proud of her daughter. Niambie saa hizi hiyo ni aibu gani kwa kijiji? Huyu mama amekuwa pale amesacrifice day and night, yani hakurangi. Mama wa mtu anaenda anajikaza, anaenda vibarua juu ya mtoto wake. Anafanya kazi ngumu ya kulima. Mnajua huko Baringo venye watu wanalima mahindi huko, wanalima wheat huko. Usiku na mchana huyo mama amejikaza tumbo juu yako, alafu unaenda kumfanyia kitu kama hiyo. It's very shameful. Yani ni kitu hata mimi mwenyewe na feel uchungu. Acheni tukuange na second thought kwa hii life. Tusikue watu wa kukimbilia mambo hivi. Na nasemanga if you feel pain, yani ukifeel pain yani imezidi na huna mtu wa kuongelesha, tafadhali enda hata kama ni kwa Facebook. Saizi watu wanajaa TikTok live. Enda ujoin TikTok watu wakiongea pale. Heri uende uongee, utoe chenye kiko kwa roho yako, uanikwe, but usaidike. Usaidike. Alafu the moment umeongea, hiyo burden huwa inakuwa rahisi kwako. Huwezi fika mahali ya kufanya kitu kama ile. Tafuta mtu hata kama ni friend from nowhere, mpatie shida zako. But sio kujiua. So me guys, me I wanna end this here. Tafadhalini, let always think twice. Tusikimbilie kufanya mambo. Acheni tukwange tunafikiria. Let's think twice. Let's think about our families. Tusifikirie tu mambo ya wanaume. Saizi tu watu wanafikiria mambo ya wanaume. Watu wanafikiria tu huo mpenzi wako umuue, umtoe. But just remember that girl or that man have their parent. Nao ndio watabaki na uchungu. Mtu hata wakukufa anasemanga yeye hana shida, huyu msichana hana shida. But just remember the parent, the pain.